Headlines. Heavy rains pounding North Rift for the past 1 week are causing sleepless nights to cereal producers who are preparing to harvest. Anxiety is rife among maize and wheat producers who have been anticipating a bumper harvest. Now, the farmers are living in fear of huge post-harvest losses if humid conditions persist, with the weatherman predicting the onset of El Nino rains. Elvis Kosgei paints the picture.
On Tuesday, Moiben constituency in the county of Uasin Gishu bore the brunt of impact of heavy rains after hailstones pounded the region, causing heavy losses to cereal producers in the North Rift. Christopher Mutai was among farmers who were affected.
Destruction yote yenye nilipata nikiestimate gharama yenye nilipoteza is over 700,000 complete. Kwa vile upande wa ngano sasa kuna chochote yenye tuta salvage ama kuokoa.
Tuijai destroy vitu kiasi. So ya jana kabisa ni kama sijui, ni kama yani unaweza sema ni kama ni watu walituma, sijui ni mashetani, sijui ni mambo ya Mungu, hatuwezi jua.
Naomba kama tunaweza kusaidiwa, kama tunaweza pengine wanaweza kutucompensate watupatie mbegu na fertilizer ili tujaribu kurejelea tena kupanda ikiwezekana.
Mutai was relying on the proceeds from the wheat farm to clear school fees, but the wheat on the 5-acre farm was destroyed.
Yenye iliharibika ni ngano, hiyo iliisha kabisa. Hata ukihesabu ukifanya count kwa kichwa moja unaipata ingine complete empty, haina chochote, na ingine mbili imebaki moja ama mbili ama tatu kama ni mingi. Sasa hiyo destruction ilituharibia mimea kabisa, na mambo ya bima ya crop coverage ni watu hatujaelimishwa sana tujue maana ama tuwahi kupata maofisa.
Tukapandia na nikalipia school fees kidogo. So kitu ngumu kwangu tu ni mambo ya loan. Sioni kitu ngumu sana. Hiyo loan tu ndio nahofia juu wanaweza fika kwa mlango.
Hii yenye imesalia nafikiri tunaweza kukata alafu iwe itengenezwe ikuwe silage ya ng'ombe, alafu ikiwezekana sasa kwa hii nini tuweze kupiga hara turudie mengine ikiwezekana.
The heavy rains are now a setback to farmers who are expecting a bounty harvest. The unprecedented climate change in the North Rift region has left thousands of farmers anxious and in distress. Farmers here now want the Ministry of Agriculture to outline crop insurance measures. Elvis Kosgei, KTN News, Raimoi, Moiben constituency, Uasin Gishu County.
Now, parents and students affected by the botched Uasin